Tunapozungumzia kwamba umuhimu wa afya ya akili katika magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa mfano shinikizo la damu, saratani na magonjwa mengine yakiwepo pia na magonjwa ya akili, kitu cha msingi kabisa tunaitumia afya ya akili kuweza kudumisha afya yetu, kwa sababu afya ya mwili inategemeana sana na namna ninavyoenenda kila siku. Kwa maana ya kwamba hata kama ninaamua kunywa, kula, kuvuta, chochote kile ni swala la tabia yangu. Lakini ninapohamia ile tabia kuielekeza katika mambo yaliyo ya msingi, ina maana kwamba inanisaidia kuniepusha. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari tumegundulika kuwa na matatizo hayo ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, la kwetu la msingi kabisa ni kuweza kudumisha afya yetu ya akili. Na kwa kudumisha, njia ya kwanza ambayo ni muhimu ni kufanya uchunguzi wa afya yako ya akili mara kwa mara, kwa kumshirikisha hata yule daktari ambaye unaenda kumwona. Kwa hiyo unapomwona daktari, mwambie pamoja na afya ya mwili ningetamani pia nijue na afya yangu ya akili iko kwa kiasi gani. Kwa maana nyingine, pata nafasi ya kuzungumza, kwa sababu kwa njia ya mazungumzo na wataalam unaweza kujua afya yako ya akili inaendaje. Lakini kama kuna matukio ambayo yamekutokea na umeanza kuona mwenendo wako na hisia zako na namna unavyofikiri imeanza kubadilika, basi ni vizuri ukamshirikisha pia daktari. Kwa mfano, kama umeanza kukosa usingizi, kama unashindwa kula vizuri ipasavyo, kama unaona ya kwamba ile hamu ya kunywa vilevi imeongezeka, au unaona kuna mabadiliko yoyote katika namna unavyojibizana na watu kwenye mawasiliano yako, mweleze daktari ya kwamba pia kwenye tabia yangu ninaona 1 2 3. Lakini pia kwenye fikra, namna ninavyofikiri kuna 1 2 3 naliona. Lakini pia watu wanaona siku hizi niko tofauti, watu wamekuwa wakiniona kwa namna ya tofauti na jinsi nilivyokuwa. Kwa hiyo unapomweleza daktari, daktari ana uwezo wa kuona kwamba aha, kama ni jambo liko ndani ya uwezo wake atalitatua, kama aliko ndani ya uwezo wake basi atakupa rufaa ya kuonana na wataalamu wa afya ya akili kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kusaidiwa kabla ile tatizo halijawa kubwa. Lakini pale tunapoona kwamba kuna mabadiliko, kwa mfano kwenye usingizi, tabia, namna tunavyofikiri, namna tunavyohisi na mwili wetu unavyoitikia, na tuyaripoti, na maana tunaacha yale matatizo yaendelee kukua na baadaye yanatoka kuwa matatizo ya afya ya akili yanapelekea kuwa kwenye changamoto ya magonjwa ya akili. Kwa sababu kuna wengine tunakutana na hali ya kukata tamaa, lakini unapoendelea kukaa kwenye hali ya kukata tamaa tu na ukiwa ukaongezeka, yanatuweka kwenye hali ya kuwa kwenye uhatarishi wa kuanza sasa kuugua magonjwa ya akili, hasa ikiwa kwamba nina hali ya uhatarishi ya kuugua magonjwa kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo nikiangalia kwangu ni muhimu napoenda kuonana na daktari kama mtu ambaye tayari nimegundulika kuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kumshirikisha si yale tu yaliyoko kwenye mwili wangu, bali yaliyoko kwenye fikra zangu, lakini pia matatizo ninayokabiliana nayo kwenye jamii na yale wengine wanayoyaona kwangu ambayo yanaonekana sio hali ya kawaida katika maisha yangu. Lakini kingine ambacho tunaendelea kuhamasisha kama wataalam ni kuweza kujitofautisha na matatizo ili uweze kutatua tatizo. Kwa sababu pale unapojiona wewe kuwa tatizo, ina maana utashindwa kutatua tatizo. Lakini ugonjwa ni ugonjwa, na ugonjwa una matibabu yake, una taratibu zake za kimatibabu na tiba. Lakini unapojiona wewe ndio mgonjwa, unajiita wewe ni mgonjwa, ina maana sasa mwisho wa siku mgonjwa unaanza kuwa hata na tunasema unaweza kukawa professional patient, ya kwamba hata vitu vingine kule nyumbani huwezi kufanya kwa sababu wanakuona kama ni mgonjwa. Lakini kumbe afya ya akili inasema una uwezo wa kufagia, chukua fagio fagia. Afya ya akili inasema una uwezo wa kufanya mazoezi, fanya mazoezi. Afya ya akili inasema unaweza kusaidia hata kwa kuosha vyombo, osha vyombo. Afya ya akili inaweza inasaidia hata kuwapeleka watoto shule, wapeleka watoto shule. Kwa hiyo usifike mahali ukasema sasa kwa sababu ya hali ya ugonjwa basi siwezi kufanya kila kitu. Lakini kitu kingine pia ni kupunguza migogoro, kuachana na migogoro. Kwa sababu unapokuwa na migogoro ya kwako binafsi na watu wengine inakupelekea kila wakati kuwa chini ya shinikizo. Na hapa ndipo tunapokutana na kiwango cha juu cha msongo, na msongo wako unakuwa endelevu. Kwa hiyo ili kufanya msongo wako usio endelevu, basi ni kuhakikisha ya kwamba siku zote unajitoa kwenye migogoro au unatatua migogoro kabla haijafikia hatua kubwa ya kukupelekea kuwa na mwenendo usio tofauti. Lakini la mwisho ambalo ni la muhimu sana ni kuendelea kuichunguza afya ya akili. Unapoenda kufanya check up au kufanya check up ya mwili, kuchunguza afya yako ya mwili, basi usiache kuchunguza pia afya yako ya mwili ili uweze kujua kwamba vyote kwa wakati huo vinakusaidia kwenye kuidumisha afya na kuendelea vizuri.